Na mtazamaji, ni habari njema hivi sasa zinazotufikia katika dawati letu la habari, kwani aliyekuwa mjumbe wa michezo aliyeweza kuhudumu chini ya uongozi wa Jubilee ulioweza kuongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Amina Mohamed, leo hii ameweza kuchaguliwa na kupewa wadhifa mkuu katika Jumuiya ya Madola. Ameweza kupewa kuwa kama mjumbe maalum ambaye ataweza kuhusika katika sekta za michezo, biashara na maendeleo, jambo ambalo limeweza kupeperusha bendera ya Kenya, kwani sote tunafahamu kwamba Kenya ni taifa ambalo lipo katika miradi ya Commonwealth. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, habari hizi zimeweza kuchapishwa na Honorable Patrick Scotland ambaye ni baadhi ya viongozi wakuu wanaoweza kuhudumu katika jumuiya hiyo ya madola, ambapo CS Amina Mohamed leo hii ameweza kupata wadhifa mkuu, kwani kutokana na jinsi ambavyo aliweza kuhudumu katika uongozi wa Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika sekta ya mchezo na katika sekta ya elimu, ameweza kujinyakulia nafasi bora kwa yeye kugombea nafasi hiyo katika Jumuiya ya Madola na kuibuka kuwa mshindi kupata nafasi hiyo, jinsi ambavyo alivyokuwa na uzoefu kulinganishwa na kipindi ambapo aliweza kuhudumu katika serikali hiyo ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, licha ya kutoweza kupewa wadhifa wote ule katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, kwa kweli hizi ni habari njema kwake Amina Mohamed. Kuanzia ya hivi sasa ama wakati wote ule ataweza kutoa hotuba yake kwa kushukuru kwa kupewa wadhifa huo katika shirika la Commonwealth.